Ili tusikuchoshe kwa risala ndefu, ni vyema sasa tukataje baadhi ya kero na changamoto zinazowakabili wanachama wetu, kwani tunaamini kwa uwezo mkubwa wa utendaji kazi wako, kero hizo utazishughulikia na kuzimaliza kabisa. Kero ya kwanza ni kitendo cha baadhi ya wanasiasa kutumia madaraka yao vibaya kwa kuwadhalilisha na kuwaweka mahabusu wanachama wetu bila sababu za msingi na kutozingatia sheria zinazowapa mamlaka hayo. Kwani vitendo hivi vinashusha hadhi, heshima na morali ya wafanyakazi. Hivyo tunaomba serikali kukemea vitendo hivi na kuwaelekeza viongozi wanasiasa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za masuala ya nidhamu kwa watumishi. Endapo italazimu mtumishi kuwekwa mahabusu kwa hofu ya uvunjaji wa amani, basi matakwa ya kisheria yazingatiwe.
Jambo la kwanza mliolisema ni matumizi mabaya ya madaraka kwa baadhi ya wanasiasa. Ndugu wajumbe, mmeeleza kwa uchungu tatizo la baadhi ya wanasiasa kuwaweka ndani watumishi bila sababu ya msingi. Kama serikali tunaelewa machungu yenu, bila shaka mnakumbuka kwamba serikali ilikwisha toa maelekezo kuwa ni marufuku kwa mwanasiasa yoyote kutumia madaraka yake vibaya au kukiuka misingi ya sheria kwa mamlaka ya kinidhamu, mamlaka yani kutumia mamlaka za kinidhamu za watumishi wa umma badala ya kuiambia na kuwaweka watumishi ndani. Tulishaelekeza, hatutegemei kiongozi yoyote wa siasa achukue hatua bila kuzingatia sheria. Ni kweli imejitokeza hivi sasa hivi baadhi ya wanasiasa hata mamlaka sio ya kwake anatamka nimemfukuza. Sasa taratibu za kazi zinasemaje? Je, wewe ndio mamlaka sahihi ya kinidhamu? Mimi tunaamini kama serikali, kila mmoja wetu akizingatia sheria akaangalia ukomo wa madaraka yake, tutafanya kazi pamoja na tutafanikiwa vizuri. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kama serikali tutahakikisha tunakemea vitendo hivi vya wanasiasa wachache wanaoharibu sura ya serikali, lakini tutahakikisha kuwa wote wanazingatia sheria zilizopo kabla ya kuchukua hatua zile ambazo hawana mamlaka nazo.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.